Kuwapa taarifa ya namna ambavyo tumejiandaa kuelekea shughuli za kampeni za uchaguzi katika mkoa wetu wa Dodoma. Kipenga cha kampeni kimefunguliwa tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka huu kwa mujibu wa ratiba na sheria na taratibu za Tume ya Uchaguzi ya Taifa, kwamba kampeni hivi sasa imeshaanza rasmi, lakini uzinduzi hasa unaanza tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka huu kwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma. Kufuatia uzinduzi huo, Jeshi la Polisi limejipanga kuhakikisha kwamba watu wote wanaokuja kwenye kampeni wanatoka majumbani kwao na kuja kwenye kampeni, na tutahakikisha kwamba wanarudi kwa usalama wanaporudi kwenye makazi yao. Tunachokihitaji kwamba wananchi wasiache makazi peke yake, makazi yayo yaache yakiwa yanalindwa, yakiwa na watu ambao wana watu wazima, wakati wengine wakija kusikiliza wagombea wanavyonadi sera za vyama vyao. Kwenye kampeni hizi Jeshi la Polisi mara nyingi sisi kazi yetu ni usalama wa raia na mali zao. Wale ambao wamejifunza hesabu kwamba za logarithm, kwamba saa nyingine nasema namba yoyote kipeo cha zero ni moja. Moja wa Tanzania ni amani, ni utulivu, ni mshikamano, ni umoja wa kulinda uhuru wa Watanzania. Jeshi la Polisi kazi yake ni hiyo, kuhakikisha kwamba tunalinda amani na wananchi ni sehemu ya kulinda amani, wakiwemo waandishi wa habari. Kwa hiyo tunatazamia kwamba vyama vyote vinavyofanya kampeni vitaendesha kampeni kwa ustaarabu, kwa kufuata sheria na kanuni na tamaduni za Kitanzania ambazo mara nyingi tumejiwekea kwa ajili ya ustaarabu wa Tanzania. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba kampeni zitakwenda vizuri, hakutaibuka makundi ya hovyo ambayo yanaelekeza kuleta uvunjifu wa amani ndani ya vyama vya siasa, na wananchi watakuwa watulivu kwa sababu jeshi lao lipo. Tanzania huwa naifananisha na mto wa maji mtulivu. Mto wa maji mtulivu mara nyingi kunakuwa na miti mikubwa yenye maua mazuri imeuzunguka ule mto. Unaweza kuwa maji yanatembea, lakini huwezi kuona kwa macho, umetulia. Ndani ya mto huo kuna viumbe, kuna wanyama, kuna wadudu, wote wanategemea mto huo kwa matumizi na kwa furaha ya maisha yao. Na ndani ya mto huo kuna wanyama pia kama mamba, kenge, nyoka ambao nao pia ni sehemu ya maisha yao ndani ya mto huo. Jeshi la Polisi ni yule anayekwenda kuchezea yale maji kwa kuyaharibu maji, wale wanyama hawawezi kukubali makazi yao yaharibiwe. Lazima watayalinda. Kenge watalinda maji yao na wadudu watalinda maji yao, kenge wamo pale watalinda kuhakikisha kwamba maji yale hayaharibiwi. Sisi tunasema jeshi la polisi lina vyombo. Maanake jeshi la polisi lina vyombo vya kuhakikisha tunalinda amani ya Watanzania, kwamba hakuna mtu anayechezea amani ya Watanzania kwa sababu vyombo vya polisi vipo. Kwa hiyo tuwahakikishie Watanzania kwamba amani ya Tanzania ipo na italindwa na vyombo vyake. Sisi tunafuatilia mwenendo ya kampeni toka tulivyoanza uchukuaji wa fomu, urejeshaji wa fomu, tumetulia tukiangalia mienendo ya vyama inafanya nini. Sisi hapa ndio tumekaa, sisi ndio tumekuwa tunalinda nchi.
Kwa hiyo sisi kama vyombo tutahakikisha kwamba tunahakikisha tunalinda nchi, kwamba Tanzania haina mjomba wala haina shangazi nje. Nchi zinazozunguka nyingi zimekuwa zikija hapa kwa sababu zilikuwa zikipata matatizo. Sisi hatuna pa kwenda. Kwa Watanzania sisi lazima walindwe, na wananchi wa Tanzania ni sehemu ya polisi na polisi ni sehemu ya Watanzania. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunalinda Tanzania kama vyombo vya ulinzi na usalama. Tumejipanga sisi vizuri kuhakikisha kwamba uchaguzi unaokuja, kampeni mpaka uchaguzi unakwenda vizuri na utamalizika kwa usalama na utulivu.